Maboresho ya mita za LUKU tumeipa jina la TID kwa maana ya token identifier.
Ndio. Mm.
Leo ukienda kununua umeme utapata token zenye digiti 20, kwamba namba iko 1, 2, 3 mpaka 20.
Mm. Mpaka 20.
Zile namba ndani yake zina utambulisho ambao ukiweka kwenye mita, mita inakuwa inajua kwamba hizi ni za siku fulani, umenunua tarehe fulani, hizi ni token za labda unit 4, au hizi ni token za clear temper, au hizi ni token za kitu fulani, sawa.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo ndani ya zile token, zile namba 20 ndani yake zinawekewa utambulisho.
Mm.
Alafu na kwenye mita, ndani ya mita imewekewa lugha ya utambuzi, ambayo ile lugha ya utambuzi ambayo iko ndani ya mita inakuwa ina uwezo wa kusoma token ukiziingiza.
Mm. Mm.
Ndio maana kuna wakati unanunua token unaziingiza kwenye, unaweza ukachukua token ukaingiza kwenye mita, kama ni za nyuma usha kuzitumia, mita itazigundua, itakwambia hizi token ni used.
Mm. Mm.
Mita inajuaje kwamba hizi token zimeshatumika? Kwa sababu ndani ya mita iko lugha imewekwa sana na taasisi ambayo inasimamia utambuzi wa lugha za mita duniani iko South Africa, katika nchi 36.
Mm.
Sasa ile lugha iliyoko ndani ya mita inakuwa ina uwezo wa kutambua token ambazo mteja amefanyaje, amezinunua. Na hizi token 20 ziko unique.
Mm.
Yani ukinunua hazijirudii na hazifanani mita kwa mita, hazijirudii.
Hazifanani. Mm. Mm.
Leo ukinunua gari, gari inakuwa na speedometer ambayo inaanzaga ni 00.
Mm. Mm.
Ukianza kuiendesha inabadilika inakuwa 001, 002, kuna wakati itakuwa ni 999, alafu itajireverse.
Mm. Mm. Mm.
Sawa, itaanza 00.
Ndio.
Sasa hizi tokeni zetu 20 zenyewe zimewekewa, ziko unique na zina mzunguko wake, mzunguko wake ni miaka 31.
Mm. Ndio.
Sawa, sasa ikishafika miaka 31 zinatakiwa zirudi, zireverse, zirudi 0.
Mhm. Eh. Eh, zero.
Sawa.
Eh.
Sasa hii lugha ya mita ambayo zimewekwa kwenye mita zetu tunazozitumia zimewekwa mwaka 94.
Eh. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo ikifika tarehe 10 na ikifika mwezi wa 11 maana yake zimekuwa zimetimiza miaka 31.
Mm. Ndio.
Sawa. Mita itabidi iingiziwe lugha mpya.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu hizi token zimefika, zimemaliza mzunguko, inabidi zijireverse.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maana ikifika mwezi wa 11 mifumo yetu itakuwa inazalisha token mpya.
Mm. Ndio.
Sawa. Sasa ili mita na yenyewe sasa inabidi iboreshwe, sawa, ifanyiwe mabadiliko, iweze kuingiziwa lugha mpya ya utambuzi ili ziweze kutambua hizo token mpya.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo maana yake tukizungumzia maboresho, sawa, maana yake tunabadilisha lugha ya mita, sawa, ili iendane, sawa, na mfumo mpya wa taasisi ya usimamiaji wa lugha za mita duniani ambayo inaitwa STS, ambayo yenyewe inasimamia lugha za nchi 36.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo ukiboresha, maana yake mita unaingizia lugha mpya.
Mm.
Nimeamua kuongea Kiswahili cha kawaida ili niweze kueleweka vizuri.
Kuongea Kiswahili rahisi. Ndio. Sawa sawa.
Nadhani nimejibu swali lako ndugu mtangazaji.
Eh. Sawa sawa. Na umuhimu wa hii ni upi hasa?
Umuhimu kwanza kabisa tunaboresha kama nilivyosema mwanzo, sawa.
Mm. Ndio.
Ukinunua gari, zile namba zero zero zinaenda zinabadilika, sawa.
Mm.
Hizi token, sawa, ziko unique na zina mzunguko wa miaka 31. Ina baada maana baada ya miaka 31 zinatakiwa ziji reverse.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Zile namba zinakuwa zinaongezeka, ukinunua zinaongezeka.
Eh, eh.
Leo ukinunua 24 25, kesho 24 27, zinaongezeka.
Mm. Mm. Mm.
Ina maana kuna wakati itafika inabidi zirudi upya.
Zirudi upya.
Sasa ili zirudi upya kuna vitu viwili.
Mm.
Kuna mita ya mteja yuko nyumbani na kuna mifumo yetu sisi ya kuuza umeme.
Ndio. Ndio.
Sisi mifumo yetu nyumbani tunaibadilisha.
Mm.
Sawa? Inabidi na mita ya mteja nayo ifanyeje?
Ibadilike.
Ibadilishwe ili iendane na mifumo yetu.
Mm. Yeah, mm.
Sasa hiyo ndio tunaita kuboresha mita ya mteja.
Okay.
Sasa mita ya mteja isipoboreshwa, maana yake mteja baada ya mwezi wa 11, kufika mwezi wa 11 mteja anaweza kanunua umeme ukashindwa kuingia kwenye mita yake, kwa sababu mita yake haijabadilishwa kuendana na mfumo mpya.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Ndio maana sasa hivi tunahimiza wateja wanunue umeme, kwa sababu hili zoezi linafanyikaje? Hili zoezi linafanyika, mteja nadhani hata naye ishakukuta hiyo. Mteja alikuwa akinunua umeme anapata token 3 badala ya tokeni 1.
Mm. Tatu. Moja.
Sasa zile token 3, tokeni ya kwanza na ya pili Kazi yake ni kubadilisha mfumo wa au kubadilisha lugha ya mita.
Mm.
Kwa hiyo ukiingiza ile token ya kwanza, ukiingiza token ya pili, maanake mita imefanyaje?
Mm.
Imebadilika.
Nimefika.
Sawa, ile token ya tatu ni umeme ulionunua.
Mm.
Baada ya hapo mteja anaendelea kupata token moja kama kawaida.
Okay.
Sasa ikifika mwezi wa 11 mteja hajanunua umeme.
Mm.
Maanake kama hajanunua umeme, maanake hajapata token tatu.
Mm. Tatu. Eh.
Maanake ifika mwezi wa 11 mteja anaweza kupata matatizo ya kwamba ananunua umeme anashangaa ufanyaje?
Mm.
Auingii.
Mm.
Kwa hiyo tuko kwenye kampeni ya kuwahimiza wateja wetu kwamba hata kama nyumbani kwako umenunua umeme wa miezi 6, nunua umeme hata 2000, nunua umeme hata 3000, hata 1000, ili uweze kupata zile token mbili za maboresho na tatu ya umeme, uweze kuboresha mita yako ili baadaye usikutane na usumbufu wa kununua umeme alafu kagoma kuingia.
Ndio. Mm. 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 Mm.